Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, niite J4G kijana mahiri Tanzania. Anaungana nami mwanzo mwisho uweze kufahamu mengi sana ambayo ulikuwa haujafahamu, ulikuwa haujaelewa kuhusiana na marehemu Sosi, producer ambaye alikuwa anafanya vizuri hapa nyumbani. Sosi alituacha hapo juzi kwenye ajali ya pikipiki, na huyu ambaye unamuona mbele yako, huyu hapa ndiye baba yake mzazi ambaye alisafiri kutoka Burundi mpaka Tanzania kuja kushindikiza mwili wa marehemu mtoto wake ambaye alituacha kwa ajali ya pikipiki. Huyu ambaye unayemuona anaongea kwenye simu na kwenda kuchukulia, huyu hapa ndiye baba yake ya Sosi. Pia huyu ambaye unayemuona ametulia, amejitandia, amevaa jilbabi, huyu hapa ndiye mama yake mzazi na Sosi. Huyu hapa ndiye mama yake mzazi. Katika maisha ya Sosi aliwahi kubahatika kuoa wanawake wawili. Alianza kuwa bibi mkubwa Burundi na kadhaa naye watoto kadhaa, lakini mpaka sasa haijafahamika watoto ni wangapi. Na alipofika Tanzania akaoa mke wa pili ambaye alimwachia watoto wawili kama unavyoona hapo skrini, na wote ni wa kike, na hao ndio wake zake. Mke mmoja ni huyu ambaye unayemuona amejistiri vizuri, huyu hapa bibi mkubwa, mke wa Sosi, na huyu ambaye unayemuona wa pili, huyu hapa ndio bibi mdogo ambaye Sosi alikuwa akiishi. Sosi ni mtu ambaye alikuwa anapendwa na watu wengi sana kama unavyoona. Wasanii ni wengi ambao wamekuja kumshindikiza, pia na producer wenzake walikuwepo wengi sana kama unavyoona, ni wengi mno kweli ambao wamekuja kumshindikiza. Pia na jamii nzima ilizunguka hapa kwa ajili ya kumshindikiza Sosi. Ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi vizuri, alikuwa anaishi vizuri na watu, alikuwa ni kubwa zaidi. Ni kutaarifu kwamba Sosi ni mwalimu ambaye alifundisha wanafunzi wengi sana hapa nyumbani. Ni mtu ambaye alikuwa na talent kubwa sana ya kazi ya producer, na alifundisha vijana wengi kupatia elimu mbalimbali, na sasa hivi wanakuwa wana maproducer wakubwa na wote wako hapa msibani wanakuja kumshindikiza. Kaa ukijua hii hapa Sosi ni producer wa pili kutoka hapa kwetu kuanza mambo ya mziki aliyefanya vizuri kipindi hicho. Labda watu wanajiuliza ni wa pili kivipi? Yaani waproducer wa hapa nyumbani, yeye ni producer wa pili, alikuwepo wa kwanza aliyetangulia, bado mpaka sasa hivi yupo hai. Baadaye akaja akafuata Sosi akachukua nafasi ya pili. Sosi alifanya kazi kubwa sana, baadaye wakaja wengine wa producer siku baada ya siku. Kwa hiyo hii hapa ndio story fupi kuhusiana na marehemu Sosi. Labda wewe utakuwa haukuelewa vizuri hotuba ya familia, haukuelewa vizuri hotuba ya jamii inayokuzunguka. Hii hapa ndiyo hotuba kwa ufupi ambayo nimeamua kukuletea ili uelewe vizuri. Mke wake kama nilivyokuambia ana wake wawili. Mkubwa ni huyu hapa mnayemuona mbele ya simu yako, mbele ya TV yako, mbele ya channel yako pendwa Sadi TV, na bi mdogo ni huyu hapa ambaye unayemuona. Pia mama yake ni huyu hapa na baba yake ni huyu. Inasemekana kwa fununu za ndani za huku na kule, wanasema kuwa mama yake ni Mkongo, lakini hatujawa na uhakika zaidi, bali tunaomba Mungu atusaidie tuweze kupiga mchaka mchaka mtaani, tutafuata mama yake na kuweza kujua kiundani zaidi. Na baba yake ni Burundian, yani mtu wa kutokea Burundi. Kwa hiyo hii hapa ndio hotuba fupi kuhusiana na maisha ya Sosi, kuhusiana na kuzaliwa, tarehe za kuzaliwa na mpaka miaka aliyoishi hapa duniani haijafahamika mpaka sasa. Kwa hiyo tunafanya utafiti, tutajitahidi kadri ya uwezo wetu, mambo yote tutakuletea kupitia channel yako pendwa. Kikubwa tu asante kwa wewe ambaye subscribe, share, like, share comment kwenye Sadi TV, na wewe ambaye hauja subscribe, huja like, huja comment kwenye Sadi TV, ningekuomba uweze kutembelea ili uweze kusubscribe, kulike, comment, uwe wa kwanza kupata update nzuri kutoka hapa Sadi TV. Ite J4G, tukutane muda mwingine. Asante, bye.